Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niite shabiki machachari. Niko na Albert Mringo hapo nyuma ya kamera na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Ni bahati kwako lakini pia ni bahati kwangu kukutana na miongoni mwa wanamichezo ambao wanazungumza vizuri sana mpira wa Afrika, sio Tanzania, tunazungumzia mpira wa Afrika kwa ujumla. Ni nani huyu? Niko naye hapa. Tunafahamu hivi karibuni tumeshuhudia draw ile ya ligi ya shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans amepangwa na timu kutokea nchini Tunisia inaitwa Club Africain. Tunatamani kujua mengi zaidi, ikiwa ni moja ya sifa ya huyu mtu kujua vitu vingi ambavyo vinazunguka soka la Afrika. Anaitwa nani? Takujuza. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Wanifanya mimi nakuwa imara, lakini pia najiamini masaa 24 kwa sababu nakuwa na ulinzi ambao uko madhubuti kweli kweli, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania ndani ya siku 25 tu. Sisahau pia taarifa za Josen Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo unaenda kuanza nao. Niko na Gharib Mzinga bana, moja ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana haswa linapokuja swala la kuongelea mpira ule wa Afrika, Afrika kwa ujumla. Watu wamekufahamu kupitia michuano ile ya AFCON kwa mataifa ya Afrika. Ulifanya vizuri sana, lakini baada ya hapo watu wamekuwa wakitumia kujua pia mambo ambayo yanahusisha mpira wa Afrika. Tumeshuhudia draw ya shirikisho Young Africans akipangwa na Club Africain hatua ya mtoano. Tuambie kitu ambacho Watanzania watakuwa surprise kukijua.
Kwanza kuhusu Club Africain na picha ambayo ipo kwa ujumla wake. Unajua kumekuwa na picha ya jumla ya watu ambao tayari wameshaipiga baada ya kuona Young Africans kapangiwa Club Africain. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii, mimi ni muumini sana wa mitandao ya kijamii, nimekuwa nikitembea maeneo mbalimbali. Timu inapopangiwa timu nyingine ya nje, napitia sana comments za watu. Sometimes hata mimi mwenyewe huwa na tweet au naandika Instagram kuona watu na perception gani kuhusu hii timu. Jana nikajionea mashabiki wa Yanga wenyewe, mashabiki wa upinzani walikuwa wanaonesha picha kwamba wamekutana na mpinzani mgumu ambaye pengine nafasi yao ni ndogo sana kwenda hatua ambayo inafuata. In reality, kwangu mimi picha ambayo naipiga Club Africain na weka mzani 50 kwa 50 kwa timu zote mbili, kwa maana Young Africans anaweza kumtoa Club Africain kama ilivyo Club Africain wanaweza kumtoa Young Africans. Kwa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga wana timu nzuri. Hawana shida kwa maana ya quality ya wachezaji ipo pale. Wametolewa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa sababu wamekutana na Giant, wamekutana na klabu ambayo ina uwezo mkubwa ambao waliwazidi katika michezo yote miwili, walionekana kuwa bora kimbinu, sababu Hilal walikuwa bora zaidi kimbinu. Sasa baada ya kutolewa na Hilal, watu wameona kama haikustahili Yanga kutolewa kwa sababu Hilal inatoka Sudani, East Africa, lakini in reality watu ambao wanaifahamu Hilal, watu ambao wanafahamu Florent Ibenge, watu ambao wanafahamu quality ya Hilal, au shangai kuona Young Africans ametolewa. Aina ya mpinzani ambao anaenda kukutana naye sasa hivi Club Africain, unaheshimu Club Africain kwa sababu ya taifa ambalo anatokea, kwa maana Tunisia. Tunisia ni taifa ambalo lipo kwenye zile rank za mataifa matano ambayo yana points nyingi sana kwenye michuano hii ya CAF. Sio? Kwenye ngazi ya klabu amekuwa akiwakilishwa vizuri sana. Lakini mpinzani Club Africain hana wasifu mzuri katika hiyo michuano ya CAF. Sasa licha ya ukubwa wao pale Tunisia, wao ndo namba 2 kwa ukubwa pale Tunisia nyuma ya Esperance de Tunis, lakini sio klabu tishio when it comes kwenye anga la kimataifa. Kuna klabu nyingine ambazo zina overtake yeye zinafanya vizuri kutoka pale pale Tunisia, the like of Club Sfaxien ambao ndo mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la shirikisho Afrika. Kuna Etoile du Sahel ambao wamechukua mara 2 kombe la shirikisho Afrika. Kuna Ben Guerdane, zipo nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, lakini wao Club Africain hawana wasifu mzuri, yaani wanazidiwa na timu nyingi ambazo zinaonekana kama ni average kuliko wao kwenye wasifu wa ndani, lakini kwenye kimataifa hawana wasifu mzuri. Kwa minajili hiyo, naipa Yanga nafasi Ya 50 kwa 50 kwa sababu wao wenyewe Yanga pia wana haya mazingira. Yaani hawana experience kubwa kwenye michuano ya CAF kwa maana ya kufika katika hatua za mbali. Sasa nikipima mzani huu, nikipima na mzani wa Club Africain ambayo tayari imeshatolewa na timu nyingi za Sub-Saharan, miongoni mwa timu za Afrika Kaskazini ambazo zina ni biashara kawaida kwao kutolewa na timu za Sub-Saharan pamoja na wao Club Africain. Kwa hiyo naamini hata kwa Young Africans ambaye na yeye ana mazingira kama ya Club Africain kwa maana ya experience, naweka mzani 50 kwa 50. Ingekuwa Club Africain labda ni Etoile du Sahel ama Club Sfaxien ningeweza kuogopa, lakini hawa Club Africain naamini biashara yao iko tofauti na zile nyingine, so naipa nafasi kubwa, amini naipa nafasi 50 kwa 50 kwa kila upande katika mchezo huo.
Tu kwa namna ambavyo wanacheza sasa, tumeshuhudia mchezo wao wa kwanza walicheza dhidi ya Kipanga kutokea visiwani Zanzibar, wakitoa suluhu ya bila kufungana pale Zanzibar, wakaenda kupata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani. Wanakuwa na mchezo gani wanapokuwa ugenini? Wanakuwa na mchezo gani wanapokuwa nyumbani kwao pale nchini Tunisia?
Katika kuna tendency ya timu za Afrika Kaskazini huko kwa Waarabu ambayo hata hawa Club Africain pia wameionyesha hiyo. Pengine mtu hata hujaangalia hata mpira wa Kipanga na Club Africain huu wa huku ambao walicheza Zanzibar, lakini picha ya matokeo na kilichotokea kule unapata picha kwamba mechi ilikuwa aina gani. Timu za Afrika Kaskazini, sio tu Club Africain, timu za Afrika Kaskazini 90% ya approach yao kwenye mechi za away, mechi za ugenini ni kwenda kujilinda, kwenda kuhakikisha wafungwi, watafuta walau sare. Kwanza wanaenda kutafuta ushindi kwa namna ya kumheshimu mpinzani. Yaani watazuia sana, washambulia labda kwenye counter attack, washambulia kwa set pieces, mipira ya kutengwa bas, lakini otherwise wanarudi nyuma, alafu kwa sababu wanaamini business ya kwao timu nyingi za huku haziwezi kuimaliza, sio? Kwa hiyo wanaamini wakija huku wao wanapambana tafuta hiyo sare ili wakamalize biashara huko. Ingawaje msimu huu nimeona wale Al Ittihad wametolewa na Flambeau du Centre ya Burundi. Wamecheza mchezo wa kwanza Azam Complex 1-0 kapigwa Al Ittihad, game ya pili imepigwa Libya.
Mpaka umeenda Zoran Maki.
Sasa sio ya New, sio ya Misri. Ile Al Ittihad Skandari, hii Al Ittihad ya Tripoli. Sasa ya Benghazi. Ya, sasa hawa kwa wasifu wao, kwa maana ya huu wasifu wa kucheza away mechi za kujilinda, kama ambavyo wao wana struggle kucheza katika viwanja vyao kutokana na hali ya hewa, ndivyo ambavyo timu zetu zina struggle zinavyoenda kucheza kule. Sasa quality ya nani ambayo inaamua matokeo zaidi? Yaani Kipanga akimkaribisha Club Africain hapa, Kipanga na hiyo quality ya kumfunga Club Africain hapa, unaona? Yaani Kipanga hapa ndio kwenye ubora wake, lakini anashindwa kumfunga Club Africain. Sasa vice versa is true. Kipanga anavyokuwa kwenye ubora wake yeye akiwa Tunisia, Club Africain anashindwa kumeet quality ya Kipanga, mwisho wa siku akapoteza hizo mechi zake. Kwa hiyo hata kwenye mechi dhidi ya Yanga, bahati nzuri sisi ni mashahidi, tumeona mechi nyingi sana za timu kutoka Afrika Kaskazini zinazokuja kucheza hapa Tanzania haziwi na huo ubora. Timu pekee ambayo huaga inaga nyumbani ina ugenini inafunguka kutoka kule ni wale Pyramid. Pyramid hawana uwanja wa away. Wenyewe wanafunguka mwanzo mwisho, ameshacheza hapa na Namungo, ameshacheza na Young Africans hapa, sio? Wamecheza na Azam FC, wanakuwa na nidhamu kubwa sana kwenye kushambulia. Yaani wanakuwa wanafunguka, of course na nidhamu ya kujilinda haipo, wanafunguka. So hata Club Africain wakija hapa kwa quality hii ya Yanga, naamini hawezi kuchomoka Benjamin Mkapa. Kwa Yanga hii hawezi kuchomoka kwa sababu ya mazingira ambayo yapo huku. Hiyo ni eneo la kwanza. Kuna factors nyingine ziko ndani hapo. Eneo la kwanza ni mazingira sio rafiki kwao, na miongoni mwa timu ambazo zina struggle sana, nimesema hapo mwanzo, zina struggle sana kucheza kwenye hayo mazingira ni wao. Rejea misimu minne nyuma walipigwa wale chuma 8 kama nakumbuka vizuri, ilikuwa dhidi ya TP Mazembe Lubumbashi, chuma 8. Sasa ndio mazingira ambayo wanakuwa nayo. Kipanga, licha kwamba Kipanga alifungwa goli 7 kule, lakini kama manage kulazimisha sare. Umeona wameenda suluhu pale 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 Amani, sio? Hiyo inakuonesha namna gani ambavyo Club Africain ana struggle katika viwanja vya ugenini. So msimu huu anakutana na Young Africans ambao wameshajeruhiwa, sio? Anakuja na yeye mazingira yake ya kujilinda. Naamini Young Africans wana nafasi kubwa ya kushinda mechi ya hapa. But game ikienda Tunisia inabadilika, inakuwa vice versa is true. Sawa, mechi ikienda Tunisia naamini Club Africain nawapa nafasi kubwa zaidi ya kushinda kule Tunisia.
Kuna advantage ya timu kumaliza nyumbani, pengine ndio ambayo Club Africain wako nayo. Wanamaliza nyumbani, hapo watakuja kulazimisha walau sare, kutafuta hiyo sare waipate, kama wataikosa waende nyumbani kwenda kuimaliza biashara kule. Jambo ambalo ni mara nyingi inakuwa hivyo, timu ambayo inamaliza business nyumbani inakuwa ina advantage ya kwenda hatua ambayo inafuata. Lakini kwa mazingira ya Yanga ambao wako nayo sasa hivi, frustration ya Champions League kutolewa, kupangwa huku chini na timu kutoka Afrika Kaskazini, determination inazidi kuwa kubwa kwamba hawa kutoka Afrika Kaskazini, inawezekana sijue in details au Club Africain timu aina gani, lakini wakiwa uwanjani watapambana sana. Bahati nzuri wana Nasreddine Nabi ambaye anafahamu hadhi ya Club Africain, hiyo ni Mtunis, Tunisia, si ndio? Ana uraia wa Tunisia na Ubelgiji, lakini huku ni Club Africain ambao yeye anawafahamu vizuri, anajua hadhi yao, anajua status yao. Kwa hiyo ni miongoni mwa waongoza njia wazuri katika kampeni ya Yanga msimu huu kuelekea hiyo mechi ya Club Africain.
Moja ya vitu ambavyo nimeshuhudia katika michezo hii ya awali ambayo Young Africans wamecheza, lakini pia hata Simba ambayo wamecheza, lakini sana sana upande wa Young Africans, mchezo wa kwanza ambao walipata nafasi ya kucheza dhidi ya Zalan FC walicheza hapa hapa Tanzania. Mchezo wa preliminary round ambao wamecheza dhidi ya Al Hilal, walicheza na mashabiki wengi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakaenda kule Sudani, uwanja ambao una uwezo wa kuhimili mashabiki 20,000 kama sikosei, 25,000. Walipata shida sana kwa namna ambavyo wale mashabiki walikuwa wanashabikia. Pengine mashabiki sasa wa ukanda wetu wa Tanzania wana kitu cha kujifunza, au mashabiki wana kazi, wana mchango gani mkubwa kuhakikisha kwamba timu inaenda kupata matokeo?
Mashabiki ndio chachu ya matokeo kwa asilimia kubwa sana. Quality inaamua, lakini mashabiki wana nguvu ya kuiamua hiyo quality. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba shabiki anapokuwa uwanjani anashangilia kwa nguvu, anamfanya mchezaji acheze zaidi ya mbinu ya mwalimu. Mwalimu kaelekeza kwenye asilimia 60 ya mipango, alafu mchezaji ataifanya 100 ile mipango ya mwalimu kwa sababu ya morale ambayo anapewa na mashabiki uwanjani. Na hiyo mechi ambayo umezungumzia ya Hilal na Young Africans, tuliona advantage ya mashabiki uwanjani. Hilal walikuwa na morale, but Young Africans hawakuwa magoigoi kwenye ile mechi. Sio kama walizidiwa sana kimpira, hapana, walikuwa wanacheza, wanapossess mpira. Hilal walikuwa muda mwingi wapo katika nusu yao, wamewaruhusu Young Africans wacheze mpira, walikuwa wanapiga pasi nyingi. Walichokiensure tu Hilal ni kwamba hawaingii katika box yetu, hawamuoni mlinda lango wa 20, lakini kucheza kwenye zoni yao chezeni, midfield chezeni, lakini mkivuka mstari wa katikati kuja upande wa pili, hapa tuwaruhusu mchezo. Walikuwa kwenye namba kubwa sana. Kama wameweza kutoka mchezoni katika mechi kama ile, walishindwa kuscore lakini wamefungwa goli 1-0 katika mechi kama ile ambayo ina mashabiki wengi sana, mashabiki ambao hawapo Tunisia. Umeelewa? Yaani Club Africain sasa hapa nitakuwa naongea na vitu vingine. Wale mashabiki wa Hilal wanashangilia sana. Club Africain kule Tunisia ni klabu ambayo ni second most supported club nje ya Esperance de Tunis kwa kusapotiwa sana, mashabiki wengi wao wanafuata, but kwa sasa hawana namba kubwa mashabiki kwa sababu timu imeyumba sana. Wameyumba kiuchumi, hawana fedha tena, wamepigwa bani ya kusajili wachezaji, hawasajili wachezaji wapya hapa sasa hivi kwa sababu kuna Mgana anaitwa Nicolas Opoku walishindwa kumlipa baada ya kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo wamezuiliwa wasisajili wachezaji wapya. Kwa hiyo hata mashabiki wa Club Africain kama hawairidhii timu yao kwa kipindi hiki, but game na kipanga tuliona hakukuwa na attendance kubwa ya mashabiki, ingawa aliruhusiwa kuingiza full house. Kwenye mechi na Young Africans inawezekana ikawa story tofauti, labda kwa sababu ni mechi muhimu, ni playoff kuelekea hatua ya makundi. Ukizingatia kwao wao Club Africain hatua ya makundi ni hatua kubwa sana, kwa sababu huwa sio tabia yao kuingia yes hatua hiyo ya makundi. Wanapataga hizi chances za kushiriki michuano ya CAF, lakini wamekuwa wakitoka kwenye first round preliminary, habari inaishia hapo, au playoff. Lakini makundi hawana wasifu mkubwa wa kushiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo kwenye mechi hii pengine wanaweza kaja kivingine, ingawaje pia siamini kama wanaweza kuwa full house Rades, sifikiri kama wanaweza kuingia kwa namba hiyo kubwa. So Young Africans kama mashabiki hawatakuwa kwa namba kubwa kule Rades, kule Tunis, kama hawatakuwa mashabiki wengi, ni advantage nyingine ambayo wako nayo. Lakini mimi sijui, lakini mimi naona kabisa Young Africans wana nafasi zaidi ya asilimia 60 kwenda hatua inayofuata.
Young Africans wana nafasi zaidi ya asilimia 90. Tuambie 60, yeah.
60.
Wana nafasi zaidi ya asilimia 60. Tuambie kuhusiana na kiwango cha beki wa Young Africans Juma Shabani.
Mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal, lakini pia na michezo tuseme michezo mitatu ya ligi, lakini pia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Juma Shabani alikuwa na kiwango cha namna gani?
Juma Shaban, au ukitaka nianze bo? Anyway,
Hayo ya kwako sasa. Mimi nataka nijue tu Wadol Juma Shabani alikuwa na kiwango cha namna gani?
of course, timu yote kwa ujumla wake haikuwa na mipango mizuri sana ya kiuchezaji. Yaani sijui niwekeje. Sikumbuki mchezaji ambaye alikuwa on fire sana useme kwamba huyu ndo hatari kafanya vitu vingi sahihi, vitu vingi sahihi. Hapana. Yaani timu ilikuwa inacheza. Yaani unajua nataka kuzungumzia Young Africans kabla kuanza kumzungumzia Juma Shaban, lakini najikuta pia kama nataka kutoka niwazungumzie Hilal. Yaani kabla kulaumu Young Africans, najikuta nawasifia kwanza Hilal. Umeelewa? Walikuwa na mbinu rafiki, walikuwa na mipango rafiki ambayo ilikuwa inazuia vitu vingi vya Young Africans visifanikiwe. Sio? Juma Shaban katika eneo lake la ulinzi alifanya kazi nzuri. Hiyo ndio sehemu ambayo pengine nitamuongelea kwa sababu ndio eneo lake la msingi kwenye safu ya ulinzi, kwa maana ya kulinda, kuhakikisha wapinzani hawapiti. Alifanya kazi vizuri sana, na kama unaniambia nipime kwa 10, nitampa hadi nafasi hadi namba 8 kwa performance ambayo alionyesha. Kwa sababu upande ambao alikuwa anacheza Juma Shaban alikuwa anacheza na Makabi Lilepo. Ingawaje baadaye Makabi Lilepo aliswitch kuja upande mwingine, lakini muda mrefu alikuwa anacheza na Makabi Lilepo, na miongoni mwa silaha kubwa za Hilal ni Makabi Lilepo. But siku ile alikuwa yuko off kwa maana ya kushambulia. Makabi Lilepo kaja kuonekana baada ya kuingia Kibwana Shomari baadaye, na yeye alivyoswitch upande alienda upande wa kulia kwenye kipindi cha pili kama utakumbuka vizuri, ndo akawa at least anajaribu kupita kule. Lakini upande huu ambao alikuwa anacheza Juma Shabani ulikuwa uko off, yani Yanga walikuwa wameswitch off kule, alikuwa wapiti wapinzani. Upande ambao alikuwa anapita wapinzani na hata goli limepatikana huko ni upande ambao alikuwa anacheza Joyce Lomalisa. Upande ambao alikuwa anacheza Yasir Muzammir, yule winga wao kwa kulia, ndio alikuwa anapenya sana kwenye upande ambao Lomalisa alikuwa anacheza. That's why hata goli limefungwa kwenye maeneo hayo. Na baada ya kufunga goli ilikuwa ni kama wamezoea. Yaani walikuwa wanapiga triangle, I mean diagonal passes upande wake ili Yasir Muzammir apite, kwa sababu alikuwa anafahamu Joyce Lomalisa hana kasi, Joyce Lomalisa anajisahau uwanjani, walikuwa wanatumia sana upande wake. Na nafikiri ni advantage ambayo alikuwa nayo coach Florent Ibenge, kocha wa Hilal. Huyu Joyce Lomalisa amefanya naye kazi kwa miaka zaidi ya 5 pengine. Amefanya naye kazi akiwa AS Vita Club mwaka 2014, wanacheza finali ya Champions League ya dhidi ya Entente Setif ya Algeria. Huyu Joyce Lomalisa yupo naye, ingawa kuanza kwenye kikosi. Alikuwa anacheza someone Baraka Mubele. Alikuwa anacheza yeye, alikuwa anakaa bench. Umeelewa? Amefanya naye business kwenye mwaka 2016 kwenye kikosi cha National Team Leopard ambacho walicheza finali za CHAN mwaka 2016 Rwanda. Wanamfunga Mali mabao 3 katika mchezo wa finali. Joyce Lomalisa yuko kushoto, yani Kibangala yuko kwenye midfield. Manake Florent Ibenge anamfahamu sana Joyce Lomalisa. Pengine kwenye kupangwa Joyce Lomalisa kwenye hii mechi, labda Florent Ibenge alinyanyua mikono juu akasema alhamdulillah, umeletea Joyce Lomalisa ambaye namfahamu vizuri zaidi. Akashindwa kufanya business vizuri. Yani Kibangala the same kama Joyce, kafanya naye business muda mrefu sana. Eneo la midfield hakuwa na athari kubwa, wote wawili baadaye wakatolewa, sio? Upande ambao anacheza Juma Shaban, Juma Shaban alishindwa, amini alifanya kazi nzuri licha kwamba Ibenge anamfahamu Juma Shaban, lakini Juma Shaban alikuwa mgumu kwa sababu anamfahamu zaidi Makabi Lilepo. Umeelewa? Kwa sababu amefanya naye, amecheza naye kwa muda mrefu kwenye national team, kwenye ngazi ya club, anamfahamu vizuri. Kwenye hii mechi ilikuwa ile kukamiana, si unaelewa? Kukamiana kwamba hapa upiti, na yes, Juma Shabani akafanya vizuri. Jua beki mara nyingi akimkamia mshambuliaji anafanikiwa, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo Juma Shabani upande wake alikuwa amefanikiwa, hakucheza vibaya. Hata kwenye second half pia hakucheza vibaya, but hilo ni eneo la kwanza la ulinzi. When it comes fullback wa kisasa, tunatarajia kukuona katika maeneo matatu ukicheza vizuri, kwenye eneo la ulinzi, eneo la midfield na eneo la mwisho la ushambuliaji. Una produce kwenye final third, jambo ambalo Juma Shabani alikuwa alifanya. Yaani asogei kule mbele kwenda kushambulia, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya nature ya wapinzani ambao walikuwa wanacheza. That's why mwanzoni nikakwambia nataka kumzungumzia mtu fulani, kuzungumzia kitu fulani, naona kama nawasifia Hilal, kwa sababu walikuwa Hilal mawinga wao wanatisha. Pale Lamine Jajua hakuwepo, alikuwa amecheza Yasser Muzammil. Just imagine Lamine angekuwepo kwenye hili eneo. Ndo huyu sasa Joyce Lomalisa, Juma Shabani upande wa Joyce kuna vuja, upande wa Juma Shabani hakuvuji. Kwenye mbele kwenye kushambulia, upande wa Lomalisa ushambulii, upande wa Juma Shabani haushambulii. Ni mipango ya Hilal. Waliamua kuswitch off hayo maeneo au mafullback usije kusupport juu kuongeza nguvu kwenye kushambulia. That's why coach akaongeza mawinga kucheza Tuisila Kisinda, akamuongeza Faridi Musa kwa ajili ya kuhakikisha wanapita zaidi pembeni kwa kasi. Kocha wa Young Africans Nasruddin Nabi, yes. Kwa hiyo kwangu mimi Juma Shabani kumpima yeye binafsi pengine nitakuwa namuonea kwa sababu mipango ya wapinzani, lakini kwa maana eneo lake la msingi kama mlinzi alilicheza kwa 5% ya 10.
Tuambie
8% ya 10. Nilisema 8.
8% ya 10.
8.
Yes. Umesifia kiwango cha Juma Shabani. Tumezoea kuona taarifa, tulipata ubora wa Stephane Aziz Ki kabla hajafika katika nchi yetu ya Tanzania kupitia wewe. Tulifahamu pia ubora wa Karim Konate kupitia wewe kabla hajatua katika ardhi ya Tanzania, lakini pia ulituambia habari za Adebayo kabla hawajafika hapa nchini Tanzania katika klabu ya Club Africain. Yupi ni hatari zaidi ambaye anaweza kuleta madhara katika upande wa klabu ya Young Africans?
Wachezaji wote ni wazuri, wote ni hatari. Lakini mchezaji hatari zaidi, kuna mechi mimi nilikuwa naangalia, ilikuwa ni Ahli Tripoli. Ahli Tripoli wana mshambuliaji mmoja anaitwa Yasin Chamak. Yasin Chamak ametoka kwenye kikosi cha Club Africain, amekimbia baada ya ukato. Unajua Club Africain wana migogoro ndani, yaani klabu wachezaji wanagoma, wengine wanakimbia wanaondoka, timu haina uchumi mzuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wao muhimu ambao wameondoka. Mfungaji bora kinara msimu huu na msimu uliopita, huu msimu uliopita na wa nyuma yake ni huyo Chamak ambaye ameenda kujiunga na Ahli Tripoli ya Libya. The rest bado sijui yupi ambaye ni tishio zaidi kwa kipindi hiki, lakini kwa huyo Yasin Chamak ambaye nimemuona akiwa na Ahli Tripoli, at least ningeweza kumzungumzia kama angekuwa yuko Club Africain, but hayupo sasa hivi. Mtelezo.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Gharib Mzinga, ametoa ufafanuzi mzuri sana kuelekea mchezo wa mtoano kwa maana ya playoff ligi ya shirikisho barani Afrika. Young Africans akianza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya Club Africain kutokea kule nchini Tunisia. Na mchezo wa marudiano utaenda kuchezeka kule Tunisia, na nikukumbushe mchezo ni tarehe 2 Novemba, marudiano itakuwa kati ya tarehe 7 mpaka tarehe 9 ya Novemba. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kupata dodoso za mpinzani wa ligi ya shirikisho barani Afrika Young Africans, na tumefahamu kwa undani zaidi. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.